Ni karne kadhaa sasa tangu Afrika kujikomboa kutoka kwenye mikono ya wakoloni. Tumeshuhudia maendeleo ya kusifika na kutajika na kuridhisha kutoka sekta mbalimbali kuanzia afya hadi kilimo. Lakini yote haya yasingewezekana bila kalamu na karatasi, yaani elimu. Daktari, mkulima, mhandisi, mhasibu wote wamefunzwa, kwa maana nyingine wameenda shule. Kuna aina nyingi za shule. Shule za wanawake pekee, shule za wanaume pekee, shule za kibinafsi, shule za umma. Lakini leo darubini yetu inalenga shule za boarding na day, yaani shule za kutwa na shule za bweni. Kila kibaya hakikosi uzuri na kila kizuri hakikosi kasoro. Sasa je, ni bora kusoma au kusomesha mwanao shule ya boarding au ya day? Na hii ndio mada yetu ya leo. Mimi ni Asma Hanzuan na wenzangu nitawapa fursa wajitambulishe. Nikianzia na kaka yangu. Ningependa utuambie unaitwa nani, umetoka nchi gani, mji gani na unafanya nini Khartoum saizi?
Asante sana. Kwa jina naitwa Mahmud Said Mshinda, natokea nchini Tanzania, mji wa Dar es Salaam. Hapa Khartoum ni mwanafunzi katika chuo cha kimataifa Afrika, kitivo cha uchumi, mwaka wa 3.
Karibu studio. Kakangu.
Naam, asante sana kwa majina naitwa Kombo Khalid, natoka Kenya, Nairobi. Hapa Sudan mi mwanafunzi, kitivo cha uchumi.
Karibu studio. Tukielekea moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo, Khalid, umesoma shule ipi kati ya shule mbili za mada yetu ya leo? Shule ya day au ya boarding?
Naam, mimi hususan nimesoma shule ya boarding.
Yaani kuanzia chekechea, msingi hadi upili,
La upili basi ndo nimesoma shule ya boarding, secondary yani ndo nimesoma boarding, chekechea na cha kwanza hicho nimesoma shule ya kutwa.
secondary. Na yalikuwaje maisha yako ya elimu yako yani kupitia hiyo shule ya boarding?
Naam, aslan elimu ya boarding au shule ya bweni ina uzuri wake na ina ubaya wake. Uzuri wake ni mwingi kabisa na ubaya wake pia inao.
Yaani hususan wewe, yale kusoma kwako umepitia mazuri yapi na mabaya yapi?
Mazuri ambayo naweza sema nimepitia, tukienda katika ile shule nilisomea, nimepata fursa kubwa sana ya kujuana na idadi kubwa ya watu katika mjitama au katika kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Nimepata fursa kuweza kujua watu kabila mbali, tamaduni mbali na vitu vingi sana nimeweza kusoma kutokana na kabila zingine. Ukilinganisha na shule ambayo si ya boarding, utapata watu wengi wanatoka katika eneo moja. Utapata watu mara nyingi ni watu wa eneo moja, lugha moja, maneno wanaelewana yani. Unaweza pata hata katika watu 20 ama 10 wenye mlikuwa mnasoma nao shule ya primary, mko nao same school at huko secondary. Sasa fursa ni kwamba tukapata hiyo fursa kwenda huko, alafu pia unapata una muda kidogo, una muda mwingi wa ziada wa kujisomea. Yani kuna wakati wa muda wa ziada wa kujisomea baada ya prep time, yani unaweza ukakaa ukajisomea.
Lakini hata ukisoma shule ya day una muda wa kujisomea nyumbani
Una muda, lakini nyumbani kuna changamoto nyingi sana.
kama
Unaweza rudi nyumbani ukafika unataka kusoma, haya ndio hiyo stima ishapotea, hamna generator.
na huko shule ya boarding stima haipotei.
Stima inapotea lakini kuna generator, hata huwezi ukahisi stima imepotea. Stima inapotea, generator yawashwa.
Sasa asante, tutakurudia. Mahmud, umesoma shule ipi kati ya hizo mbili?
Mimi nimesoma shule zote mbili.
Na unaweza kuzilinganisha vipi, yani faida na madhara yake?
Kote kuna, kama alivyotangulia kusema kakangu Khalid, kote kuna faida na kote kuna madhara yake. Wakati nasoma day, shule ya kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7, shule ya msingi, ilikuwa kuna muda unataka kusoma kama hivi nyumbani, Lakini mara umetumwa dukani, mara ametokea kaja mgeni, mara yani kuna vitu vinatokea ambavyo vina kiukweli ukivichukua kiujumla vinapunguza muda ambao mwanafunzi anatakiwa apate kusoma.
Lakini huko huko boarding, si unaweza kuingia library ukataka kusoma na rafiki yako akaanza story na musisome?
Tofauti inakuja kwamba mazingira ya shule za bweni au boarding ni rafiki zaidi kwa mwanafunzi kusoma tofauti na mazingira ya day, au tunaweza kusema kwamba changamoto zilizopo shule ya bweni ni chache kuliko changamoto ambazo ziko shule ya kutwa au day school. Lakini pia shule ya kutwa ina faida yake nyingine, kwa sababu elimu ni kitu kinategemea sehemu tatu: mwanafunzi, mzazi na walimu au shule. Kwa hiyo unapokuwa kutwa unakuwa nyumbani, mzazi ana uwezo, mzazi au mlezi wana uwezo wa karibu zaidi wa kufuatilia maendeleo yako ya masomo, na hii pia inakusaidia mtu kuendelea vizuri kidogo, tofauti na ukiwa shule za bweni. Hii ni faida moja ambayo iko shule za day.
Mtazamaji, umesikia, elimu inategemea mwanafunzi, mwalimu na mzazi. Khalid, unaona mtoto anafaa apelekwe shule ya boarding akiwa na umri wa miaka mingapi?
Naam. Naam, shule ya boarding, mtoto anapelekwa kwenye shule ya boarding kulingana na mandhari ya nyumbani kwao. Mimi, kulingana na mimi, naweza naonelea ni heri apelekwe kule kama ni mtoto ashakuwa mtu mzima, ashabalehe. Anaweza akajisimamia yeye mwenyewe, anajua hili ni sahihi, hili si sahihi. Yaani ni mtu mzima. Kumaanisha mtu mzima kwamba napendelea aende shule ya upili kama boarding hivi, akiwa sekondari ama shule ya upili ndo aende boarding.
Lakini umri ni miaka tu. Kuna watu ni watu wazima lakini akili zao fupi.
Hao ni wachache katika mjitama. Hatuwezi tukachukulia watu wote kwamba wana akili fupi. Tunachukulia watu wote, yani tunachukulia kwa watu wote, mtu akishabalehe tunachukulia kwamba akili yake ishakomaa.
Na je, kama mtoto wako ni mdogo lakini unaona akili yake imekomaa, ana miaka 8, 9, 10, lakini anajua kipi kizuri kipi kibaya, unaweza kumpeleka boarding?
Aslan kuipeleka mtu boarding, changamoto si umri peke yake. Kuna vitu vingi sana vinavyofanya mtu akapelekwa boarding hata akiwa chekechea, wacha hata shule ya upili. Kwa sababu ukipeleka mtu chekechea, shule yenye boarding, kuna mazingira ya wale watu wenye wako boarding, mazingira yao mingi na fikira yao nyingi ni wamekuja pale kutafuta elimu, wamekuja pale kusoma. Hata ikiwa watasumbuana ama watafanya vitu za ajabu ajabu, zitakuwa kwenye mazingira ya masomo. Watakuwa tu labda kucheza cheza kidogo, lakini mawazo yao kubwa ni masomo. Unaona? Sasa wazazi wana dhurufu ama wana vitu ambavyo zinachangia. Kwa mfano unaweza pata mzazi labda amepata transfer ya kazi, anafanya kazi hapa, mtoto anasoma, akapelekwa mahali pengine. Itabidi kama mtoto anaendelea na ile shule ampeleke boarding. Ama mzazi hana muda na mtoto wake. Kuna wazazi wenye labda polisi, mama polisi, baba polisi. Utapata wazazi ni wale watu wa kusafiri sana, anarudi nyumbani baada ya miezi mitatu, miezi minne. Sasa kuwa na ule mtoto pale na kubaki na msichana wa kazi itakuwa ni ngumu sana kuamini msichana wa kazi kushinda afadhali umpeleke skuli.
Na kwa nini uamini walimu na wanafunzi wengine usiowajua?
Unaona?
Kwa nini asipelekwe kwa bibi, babu, shangazi, mjomba?
Nimekuambia yote inategemea, bibi babu huenda asiwe. Huenda akiwa pia ana shughuli zake.
Lakini haiwezekani familia nzima ni wewe na mume wako tu, wewe na mke wako ndo mko hai, huyo mtoto hana familia nyingine?
Yeah. Haiwezekani, ndio maneno yako sahihi, lakini pia kuna uwezekano hata kama ni kidogo. Kuna uwezekano hata kama ni kidogo.
Aha.
Hata kama wako wanaweza kuwa wamejishughulisha na shughuli zao pia, ama hawana ile uwezo wa kukaa na mtoto wako. Na tunakusudia pia mara nyingi wazazi wanakimbilia sana kupeleka mtoto katika shule za upili kwa sababu ya matokeo mazuri yanayotokana kutokana na hizo shule za boarding. Utapata shule zinazoongoza ukifuatilia katika kila nchi, Tanzania, Kenya, Afrika Mashariki, Afrika wapi, shule zinazoongoza shule ya upili kuanzia primary na high school na university au shule ya chekechea ya mwanzo na upili, utapata ni hizi shule za boarding. Unaona, hata kama si boarding kamili, boarding nusu, boarding nusu, lakini utapata hizi shule kubwa ambazo zinafanya nidhamu ya boarding, ndio utapata zinafuzu na watu wanapita sana. Sasa mzazi atajitolelea, ataamua hata kama ni kutoa Kusacrifice kitu kikubwa ili mtoto wake aende pale, yeye anaangalia future ya mtoto wake, haangalii size. Unaona? Anaangalia future ya mtoto wake, mtoto wake aweze kupata elimu nzuri ili aweze kushindana na wenzake katika mjitama. Unaona?
Sawa sawa. Mahmud, kando na sababu alizozitaja Khalid, kwa nini unaona wazazi wanapeleka watoto wao shule za boarding na kwa nini wengine wanakataa kupeleka watoto wao shule za boarding?
Kusema kweli, kwanza tujue sababu ni nyingi na kila mmoja ana hali zake. Mfano, kuna wengine ambao wanaanza kupeleka watoto shule za bweni au za boarding kuanzia wakiwa umri mdogo kama miaka 7, 8, au unakuta tu primary msingi nzima anasoma boarding mpaka anakuja sekondari. Hii inatokana na hali ya kiuchumi. Mfano, mzazi mwingine pale anapoishi inakuwa ni ngumu kwake yeye kuweza kuendeleza maisha. Kwa hiyo anachofanya unakuta anahama, anaamua apangishe nyumba, yeye anahamia kwenye nyumba ya kupanga au anahamia kwenye ghorofa hizi flats za nyumba za mashirika.
Ndio.
Alafu watoto anawapeleka shule za bweni. Wale watoto kwa sababu kawaida shule wanakaa unakuta miezi 3. Kijumla miezi 10 inatumika shuleni. Alafu nyumbani kama miezi 2.
Sasa wewe huoni hiyo inaondoa mapenzi ya mtoto kwa wazazi wake?
Sahihi, lakini sasa hali imewalazimu, hicho ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wao. Kitu ambacho wazazi hawezi wakakihukumia. Kwa hiyo unakuta wanalazimika kufanya hivyo. Lakini vile vile, na kwa nini wazazi wengine hawawapeleki watoto wao shule hizo? Mojawapo ya sababu kwanza ni ya mapenzi. Kwa sababu muda ambao unatumia, wanasema mzazi, jambo ambalo ni muhimu zaidi kwako si pesa ambayo mzazi anamwachia mtoto wala vitu ambavyo tunapewa kama simu na vitu vingine, hapana. Lakini ni ule muda unakufanya wewe mtoto baadaye utakapokuwa ukumbuke zaidi na uone una thamani zaidi kuliko vitu ambavyo mzazi anakupatia. Sababu nyingine kama ulivyosema pia, mtoto akikaa mbali inapunguza mapenzi. Pia vile vile kuna tabia kwamba kwa bahati mbaya boarding zimechukuliwa kama sehemu za kufunza tabia. Lakini mimi nadhani shule za bweni ni sehemu za kujaribu yale ambayo umejifunza nyumbani. Yaani mfano, unakuta katika shule ya bweni kuna mtoto anaweza maji yakikatika anaweza kaenda sehemu nyingine akachukua maji akaja nayo.
Ndio.
Kuna mwingine hawezi kufanya hichi kitu. Na watu wanategemea kwamba atakapojifunzia ni kule. Lakini mimi nadhani kule ni sehemu ya kwenda kujaribu yale ambayo amejifunza nyumbani. Kwa sababu nyumbani mazingira si rafiki sana kwa yeye kujaribu yale ambayo anafundishwa pale nyumbani.
Sasa lakini kuna hii imani potovu mtaani. Kwanza watoto wengi wanaosoma shule za bweni wakirudi wamepata tabia zingine hawakuwa nazo. Yaani unaweza kuwa na watoto wawili, mmoja anasoma bweni, mmoja day. Huyu wa bweni ameharibika kuliko huyu wa day. Sasa ni kipi kinawaharibu ama ni na hawa wanaoharibu ni tabia na wao wametoka nazo nyumbani au mazingira ya shule yameyaharibu na wao wanaharibu wenzao?
Kiujumla kwanza hiyo imani unayosema, imani potofu ya tabia kuchukulika, kwa sababu kule mtoto anaenda kuishi na watu tofauti. Kama alivyosema kakaangu alivyotangulia kusema kwamba watu wanatoka katika sehemu tofauti tofauti. Ukuta katika shule anatoka mtu ametoka labda pwani, mtu katoka katikati, mtu katoka sehemu tofauti. Kwa hiyo tutegemee tu kwamba lazima kutakuwa na tabia pia zitakuwa ni tofauti. Na kule shuleni huwa kinachofuatwa au akili iliyopo kati ya wanafunzi inayokuwepo ni kwamba tabia ambayo unatakiwa uwe nayo ni ile ambayo itakufanya uweze kuishi na watu bila kujali kama ni tabia ni nzuri au ni mbaya. Na kwa vile katika umri ule wengi tunakuwa hatuna uwezo wa kuchanganua haya mambo kama ni tofauti na nyumbani au la. Kwa hiyo sisi tunaona hapana, maadamu tunaweza tukaishi nazo, hizi ndio tabia inabidi tuwe nazo. Na kwa bahati mbaya tunajisahau kwa sababu muda mwingi tunakaa, wanafunzi wanakaa sana shule za bweni. Kwa wanaporudi nyumbani inamchukua muda kukubali kwamba mazingira sasa yamebadilika, inabidi arudi au awe na tabia zile zile.
Sasa we huoni kama ni vibaya kumwachia mtoto wako katika mikono ya jamii kama hiyo kuliko iwe anaenda skuli asubuhi na unamuona jioni, akibadilika umeona?
Utajuaje yale ambayo anafanya mtoto wako Kama je, ni kweli anafanya ili wewe ufurahike au ni kweli anafanya kutokana na yeye mwenyewe kujua anachofanya ni sahihi au la.
Sasa na tuseme anasoma huko boarding, akirudi likizo pia atakuwekea sura ya kukufurahisha hata kama na tabia zake mbaya,
Kuna nafasi kubwa kwamba mtoto anaporudi likizo tabia zake zitadhihirika, kwa sababu mtoto mara nyingi kwa umri ule ni jambo gumu kwa mtu kujua kwamba hapa inabidi abadilike, na inachukua muda, na zile tabia huwa zinajidhihirisha na mtu nakuwa huwezi kuzi control. Mfano, mimi hapa wakati nasoma boarding, nikirudi nyumbani naweza kuwa tunakula nakula haraka sana mpaka mimi mwenyewe sijatambua, lakini watu wengine wanatambua kwamba hapana, hutakiwi kula hivyo.
kwa sababu umezoea tangu shule.
Na sio kwamba kule tulikuwa tunashindana kula, hapana. Lakini sasa unakuta nimekwenda kula, nimechelewa. Kwa hiyo inabidi nifanye haraka nitoke. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwamba swala la tabia pia linategemea na hizo shule zenyewe. Kuna shule kama shule ambazo ni za kidini, sawa ziwe za Kiislamu au za Kikristo. Huwa mara nyingi wao swala la tabia huwa wanalisimamia sana, hata shule za binafsi. Lakini kwa bahati mbaya shule za umma sio kiasi kikubwa, kiasi kidogo, huwa masuala ya tabia hayaangaliwi, hawapewi nguvu kubwa. Japo huwa wanaangalia, lakini sio kwa nguvu kubwa, kwa sababu shule za binafsi zinachukulia kwa sababu wao wako pia kibiashara. Kwa hiyo ili wasiweze kupoteza biashara yao, lazima wachunge pande zote mbili, elimu na pia tabia ya mwanafunzi.
Sasa Khalid, kwa vile umesema mtoto akipelekwa shule za boarding akiwa na akili ya kutofuata tabia za wenzake hatoharibika.
Naam. Naam.
Sasa na kuna watu wanapelekwa shule na akili hiyo, lakini akifika kule bado anaharibika.
Naam.
Ungependa kuambia nini haswa vijana, kwa vile umesoma shule ya vijana, yani waishije, yani wasiharibike?
Naam.
Maana kuna vijana wameharibika sana wanaotoka shule za boarding.
Naam. Kauli yako ni ya ukweli kwamba kuna vijana wameharibika sana kutoka katika shule za boarding, na kuna wasichana wameharibika zaidi ama vijana wameharibika zaidi kupitia kipimo kutoka shule za day pia. Manake ni nini? Boarding school ikikuwa kule, vitu zenye unafanya zote zimepimiwa. Yaani hata kama utaharibika hauna muda mkubwa sana wa kuharibika vile kama kulinganishwa na mtu mwenye ako nyumbani. Unajua ukifika nyumbani kuna umri mwingine wewe unaona kila kitu unaweza ukafanya kwa mwenyewe. Yaani kuna umri ukifika kwa mtoto akikua, kuna umri akifika wa miaka 10 na kadhaa hivi, yani anajiona ashakuwa mtu mzima, anataka kufanya kila kitu kivyake. Sasa akikuwa kwa ile kundi ya vijana wenzake, ako kwa group wanafanya vitu sawa na wanakontroliwa, lakini akiwa nyumbani kidogo mamake anaweza mdendekeza, anaweza pata fursa kutoroka akafanya vile anavyofanya. Ukijaribu kulingania kuharibika kwa mtu haitegemei analala kwa, anaishi, anasoma wapi, kwa mabweni ama kwa shule za kawaida, la. Hapo inategemea na mtu na malezi yenye amepata nyumbani na shule atakayoenda. Katika makosa ambayo wazazi wanafanya, hao wanampeleka mwanafunzi tu kwa shule yote ya boarding, hawajafuatilia kuhusu hiyo shule. Unaona? Mzazi anachukua mtoto wake anampeleka shule fulani. Kwa sababu gani? Amejua ni shule yenye labda anatarajia atapita mtoto, lakini hajafuatilia malezi ile shule. Inafaa wazazi wafanye, wapeleleze, wajue shule gani inafaa mtoto wangu, shule gani haifai. Ukilingania katika vitu za kuharibika sana, ukilingania na watu wameharibika sana, ukifuata takwimu inayotolewa kila mwaka nini, unapata watu wenye wameharibika sana. Tuchukulie kwa mfano wasichana wanaopata mimba wakiwa skuli. Hiyo ni miongoni mwa disadvantage ama aibu za shule za kushinda ama za day school, unaona. Hiyo ni kuharibika. Ni kuharibika hiyo, tunasema vijana wameharibika, lakini vijana wa kike. Angalia wasichana wanapata mimba na wenyewe. Mnaweza anza kidato cha kwanza mko wasichana wa vijana 20, wasichana 20. Wakati mnaenda kumaliza mko vijana 20, wasichana 6. Hao wengine wametorokea wapi? Wampata mimba, wampata nini? Lakini shule ya upili wanafanyaje? Wanafanya ile kupimwa. Mtoto hata akienda likizo ile holiday, anajua nikirudi shuleni kabla sijaanza kusoma labda lazima niende na barua kuonyesha sina mimba.
Lakini sasa kama munamalizia na wanaume 20 wasichana 6, Waliowapa mimba nani? Si ni wanaume walioharibika?
Sasa ndo kwa sababu tunaweka changamoto watu waende shule za boarding, kwa sababu shule za boarding utapata wanaume wako peke yao, wanawake wako peke yao.
Na kuna shule za boarding wanaume na wanawake.
Hata kama wanaume na wanawake, lakini ni ngumu sana wanaume na wanawake, kuna mipaka.
Kuna mipaka.
Ni ngumu sana wanaume na wanawake kukutana. Utapata bweni zao ziko mbali na kuna usalama, kuna polisi wanaochunga. Huwezi linganisha na shule ambayo huyu anaenda shuleni, anaenda na kijana, akirudi anarudi na kijana, na hata hauko sure kama ameenda shule ama hajaenda.
Asante sana mtazamaji, ni fursa yetu ya kupumzika. Tutarudi na mengi baada ya matangazo. Usiende mbali. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha mjadala. Mie ni Asma Hanzuan, na kama ndo kwanza unajiunga nasi, tulikuwa tunaongelea faida na madhara ya kusoma boarding na day school. Lakini kwa sababu elimu haina mwisho, tungependa tuongelee elimu ya chuo kikuu. Kuna vyuo vikuu kila nchi, vya kibinafsi na vya umma. Sasa kuna watu wanasoma vyuo vikuu vilivyopo nchini mwao na wengine wanasafiri ughaibuni, nchi za jirani, nchi za kigeni kama sisi. Khalid, nikianza na wewe.
Naam. Naam.
Unaona kwa nini wewe binafsi, kwa nini ulisafiri kuja Khartoum na Kenya kuna shule nzuri nzuri na elimu yetu iko juu?
Naam. Swali zuri. Miongoni mwa sababu zilizonifanya mimi Aston kuja Sudani ni sababu nyingi, lakini nitakutajia moja tu. Sudani sisi kama Waislamu au tumelelewa katika mazingira ya Kiislamu, tukiwa wadogo tumekuwa tuna ile azma ama tuna ile matamanio ya kwenda katika chuo kikuu cha Kiislamu. Na nyumbani kwetu ambapo tumetoka, wakati tukitoka chuo, vyuo vikuu vya Kiislamu havikuwa vingi, na vilivyokuwa vilikuwa tu ndo vimeanza, yani kama umma ndo vilikuwa vimeanza tu, havijapata umaarufu. Sasa sisi tukawa ni wenye kusafiri kuja hapa ili tuweze kutafuta masomo ya dunia na masomo ya dini. Ndio kwa sababu tukakuja hapa nchi ya Kiarabu, nchi ya Kiislamu, tuweze kulelewa na ile malezi ya Kiislamu. Hata kama tutasoma tunaweza tukaiga barabarani, tukaona, tukakopi. Wajua ni vizuri sana kukua mahali kwenyewe na kukopea na wale mwenye anasikia tu. Sasa sisi ndo tukafunga safari moja kwa moja kuja hapa tuweze tukapata malezi ya kidini, masomo ya kidini, na wakati tunapata hiyo masomo pia tunachanganya na masomo ya kidunia. Hiyo ni miongoni mwa sababu.
Si sababu mbaya. Mahmud, usijiongelee wewe binafsi. Wewe unadhani kwa nini watu wanasafiri kwenda nchi za nje kusoma? Sawa, sisi tumekuja hapa na wengi ni kwa sababu tunapata lugha ya Kiarabu na dini ya Kiislamu. Kuna watu wanaenda Amerika, hakuna vitu kama hivyo huko. Kwa hiyo kwa nini wanaacha masomo kwenye nchi zao wanaamua kwenda mbali hivyo?
Kiwango cha elimu ambacho kinapatikana katika mataifa kinatofautiana kama vile inavyotofautiana maendeleo. Kwa hiyo mwanafunzi anapopelekwa na mzazi wake au mtoto anapelekwa na mzazi wake kusoma katika nchi za ughaibuni zingine kama ulivyosema, ambazo haya lengo lake si kusoma dini au lugha ya Kiarabu, ni kwa sababu ya kiwango cha elimu ambacho kinapatikana katika nchi hizo. Tunafahamu kwamba nchi kama Marekani, Uingereza, Zina China zina vyuo vikuu vizuri na kiwango cha elimu kinachotolewa kule ni cha hali ya juu. Marekani kila mwaka takriban katika vyuo takwimu vyuo vikuu 100 unakuta vyuo vikuu 10 vya mwanzo panatoka vyuo vikuu visivyopungua 7 au 8 kutoka kwao. Kidogo kuna kutoka Uingereza na Ujerumani. Kwa kiwango cha elimu kinachotolewa katika mataifa kutokana na kuendelewa kwao kwa muda mrefu kinafanya wazazi wengi wapendelee watoto wao waende katika mataifa hayo kujifunza kulinganisha na kiwango cha elimu ambacho kinapatikana katika mataifa yetu.
Khalid, unaona ni changamoto zipi sisi tunaosafiri nchi za kigeni kwenda kutafuta masomo tunapitia?
Naam. Changamoto watu wengi wanapata katika nchi za kigeni nyingi, mojawapo ni tofauti ya lugha. Unapata sisi tukuja hapa katika nchi za kigeni, si nchi ya Uarabuni tu, hata nchi zingine. For example, ukienda mahali kama China, Ujerumani, Turkey, nchi zozote zile utakapoenda, inabidi ndo uishi katika ile jamii ya ile nchi, inabidi usome ile lugha.
Jamii.
Hata kama hautaitumia kwenye masomo, lazima uisome kwa sababu utaishi na watu, utataka kununua, kuuza, utataka kwenda hapa kufanya kile. Sasa lazima usome lugha ya hiyo nchi. Na hii inakuwa ni changamoto kubwa sana, ukaanza kusoma lugha ya pili ama lugha tofauti ingali wewe ni mtu mzima. Inakuchukua muda mrefu sana. Sasa inakuwa tatizo gumu sana ikiwa hiyo lugha ndio itakuwa unasoma nayo kwenye masomo yako. Ikiwa itakuwa ni rahisi kama utasoma hiyo lugha tu kwa sababu ya kuishi na kutaamul na watu. Lakini kama utasoma hiyo lugha kwa sababu ya kuitumia kama masomo na ndo mara ya kwanza unaipata, itakuwa ni gumu sana na inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa wanafunzi wengi, na wengi wanaamua kuacha kwa sababu ya hiyo sababu kubwa.
Sasa tukiachana na changamoto ya lugha, tuseme kama Wakenya, Watanzania, Waganda, Nigeria wanajua Kiingereza. Mtu akipelekwa Amerika atasoma Kiingereza.
Naam, naam. Naam, naam.
Kando na changamoto ya lugha, atapata changamoto gani nyingine?
Na changamoto nyingine ambayo kubwa pia ni ile kuweza kujiishi na kuishi kwa ile mjitama, yani ku accommodate kwa ile mjitama mpya ambao wewe umeenda. Changamoto ya kimazingira. Kwenyu labda ni mazingira ya baridi, ya jua kali sana kama nini Khartoum, umeenda maeneo ya baridi au umeenda maeneo ya joto na wewe ni maeneo ya baridi, inakuwa ni changamoto.
Khartoum.
Changamoto ya pili unapata ile society, ile mjitama vile inaishi, culture zao, vile wanavyoishi, vile wanaishi si sawa na vile mlikuwa mnaishi kwenyu. Sasa itakuchukua muda sana. Kuna vitu zina wanatumia nyinyi hamjakuwa mnatumia. Kuna vitu wanavaa nyinyi hamjakuwa mnavaa. Itabidi wewe uanze kuvaa ama kufanya ama kuishi maisha yao, kwa sababu unapata ni mjitama mzima inafanya hivyo. Ambapo utapata kwa kiasi kikubwa kinaathiri watu sana. Utapata mtu, sisi kama kwa mfano, chukulia mfano mzuri Nigeria ama Uganda. Utapata wale ni watu wako na tamaduni zao za kimavazi, wanavaa nguo hasa, wanawake na wanaume. Wanasalimiana hasa kwa wanawake, unaona. Utapata mtu akienda kule baada ya miaka 5 tu, kama yule mtu alikuwa hajui nini nimempeleka kule, akirudi amesahau tamaduni zao. Anaanza vaa suruali inafika kwa magoti, anaanza kutembea tembea, utadhani soko, utadhani mtu. Mtu anakuja na tabia za ajabu ajabu hivi, utashindwa huyu ni mtu ama ni nani. Yaani ameenda kusoma ama ameenda kusomeshwa vitu za ajabu. Unaona, sasa inakuwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Kuna changamoto nyingi sana, lakini hizo ni katika changamoto zenye zinaathiri sana mjitama.
Hizo ni katika changamoto. Okay, Mahmud, ni wazi kuwa wazazi wa Kiafrika hawapendi kuachilia watoto wao wa kike. Yaani tuseme mimi na kakangu tungetaka sote kuja Khartoum, angepewa ruhusa mbele. Kwa nini wazazi wanapenda kuzuia watoto wao wa kike kusafiri nchi za mbali, na wakati kuharibikiwa ni kwa mwanaume na kwa mwanamke, si wanaume tu?
Swali la watoto wa kike kwangu kidogo ni gumu kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume, lakini nitajaribu kulijibu.
Lakini
Nadhani
au nikurahisishie, tuchukulie wewe ni baba, una mtoto wa kike na wa kiume. Kwa nini utamkataza mtoto wako wa kike aje Khartoum na mkubalie yule wa kiume?
kutokana kwamba udhaifu ambao unaonekana upo kwa watoto wa kike. Si kwamba watoto wa kiume hawapendwi, hapana. Lakini ukiangalia asilimia ya mtoto wa kike kupata matatizo na kushindwa kutoka katika hayo matatizo, ukimlinganisha na mtoto wa kiume akipata matatizo, Wazazi wengi wanaamini, hata mimi naamini kwamba mtoto wa kiume anaweza akatoka katika yale matatizo mapema zaidi au kwa haraka zaidi kuliko mtoto wa kike. Na kuna nafasi kubwa mtoto wa kike akakubali msaada wa yoyote yule bila kujali madhumuni yake ya ukweli kabisa ambayo amejificha. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu, hiyo naona mimi ni sababu kuu kabisa inafanya wazazi wengi wawe ni warahisi kukubali kwa watoto wa kiume na kuliko watoto wa kike. Vile vile mtoto wa kiume inafaa apate kujiandaa na maisha baadaye, kwa sababu yeye ni bado sisi ni bado anathamani kwamba yeye ni mchungaji wa familia wa baadaye. Kwa hiyo ili aweze lazima atoke aende kwa wale wenye uwezo, atoke aende akaishi sehemu ambayo atajisimamia yeye mwenyewe. Sasa vile ambavyo ataishi nje na kwao, kile ndio ni kipimo cha mzazi kukubali kwamba sasa malezi yao yamefanya kazi. Kwa hiyo hapo wazazi wanaweza wakanawa mikono.
Unaposema kuwa sio kwamba watoto wa kiume hawapendwi ndio maana wanaruhusiwa haraka kusafiri, mi naona hawapendwi kwa sababu unakuta tuseme sisi ambao tuko hapa, vile mimi ninavyoangaliwa na mzazi wangu si sawa na wewe unavyoangaliwa. Tunaweza kuwa tuko umri sawa. Sasa kama mimi siwezi kutafuta hela ya kujikimu kimaisha nchi ya kigeni, wewe unaipataje? Kwa nini mimi nipewe 10 wewe upewe 5? Maana nimeona hilo ndio kosa wazazi wengi wanafanya. Unapoongea na wanafunzi wa kiume hawaangalii sawa na wanafunzi wa kike.
Kwanza nadhani tusiliite kosa, kwa sababu hayo ni maamuzi ya mtu.
Ni nini?
Unapokuwa hukubaliani nayo kwa uchache, inabidi uyaheshimu alafu tuyaache.
Inaonyesha sio maamuzi ya mtu mmoja, ni wazazi wengi kwa ujumla. Yani watoto wa kiume hawapewi umuhimu sana wanapokuwa nje kama watoto wa kike.
Ndio kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba mtoto wa kiume anapotoka nje ya nyumbani, kile ni kipimo kwa mzazi, hasa hasa ikiwepo kwamba ana wazazi wote wawili, baba na mama, lakini pale baba anachukua kama fursa ya kumpima mwanaye kwamba je, kijana wangu, kwa sababu kwa umri huu hapa kijana majukumu ambayo amebakisha kwao ni machache sana, ukizingatia ni swala la kupewa fedha tu. Lakini je, yuko tayari kuweza kuukabili ulimwengu na changamoto zake za kujisimamia? Na je, yuko tayari kujisimamia yeye mwenyewe pamoja na kuanzisha familia yake na kuendesha maisha yake? Kwa hiyo hichi ndio kipimo ambacho wazazi wengi si wanaangalia watoto wa kiume, lakini hawawapi umuhimu sana. Na sio kwamba umuhimu sana, unajua kuna tofauti. Mfano baba na mama wote wawili wanampenda mtoto, lakini jinsi gani wanaonyesha mapenzi yao wanaonyesha kwa mtoto ni tofauti. Mfano mama anaweza kaona kuna shimo hapa, yuko tayari akae yeye, mtoto akanyage apite. Lakini baba anaweza kaona kuna shimo na asikwambie, atataka uanguke, ikisha akuangalie, hapana, akuangalie jinsi gani utatoka.
Akutoe.
Kwa hiyo jinsi gani utakapotoka katika lile shimo, na in case akiona kwamba umejaribu umejaribu umeshindwa, ndipo yeye baba atachukua uamuzi wa kukutoa.
Sasa hiyo huwa ni roho ngumu au ni majaribio?
Lakini yeye hapana, baba mama amekupenda kutokana na huruma ambayo wazazi, mama zetu, na Mwenyezi Mungu awajalie rehma na amani mama zetu kwa yale ambayo wametufanyia. Ile ni kutokana na huruma yao ambayo wanao wao kama kina mama. Lakini baba, ile ni kutokana sana sana kwa mtoto wa kiume, baba ni anataka aone, je, wewe mtoto wake ukiwa katika hali ambayo yeye hayupo, ukiwa mwenyewe, nini unaweza ukafanya ukajitoa katika matatizo? Na kama huwezi, ndipo ambapo atakusaidia. Kwa hiyo wote ni wanaonyesha mapenzi yao, lakini kila mmoja kwa njia tofauti.
Mimi sioni kumwacha mtoto ingie kwenye shimo ni mapenzi. Anyway, Khalid, wacha sisi ambao tumeruhusiwa kuja huku kusoma na wengine waliokwenda nchi mbalimbali. Kuna wazazi hawaruhusu watoto wa kiume wala wa kike, wao wanataka kuwaona mchana usiku. Unawaambia nini wazazi kama hawa? Wawaache watoto wao wakasome, kwa sababu kutoka nje ni elimu yenyewe kabla hujasoma, au waendelee kuwafungia?
Naam. Nasaha ambayo naweza wapatia wazazi inategemea na mtoto na mtoto anataka nini kwa maisha yake. Kuna mtoto kama tulivyosema mwanzo, kutoka nje utapatana na vitu vingi sana kwa katika maisha. Unaweza kuwa unataka kusoma vitu ambayo level yake ya kimasomo haiko sawa na nchi yako. Kwa mfano unataka kuwa daktari wa hali ya juu sana, ama unataka kuwa Nini engineer wa ndege wa nini. Utapata katika nchi yenyu hakuna vyuo vikuu vizuri ambavyo vinaweza vikawa vinakufunza wewe hiyo vitu. Na umekuwa labda umepita na daraja nzuri. Mtoto amepata usaidizi wa kulipiwa masomo katika university ya nje yani. Mzazi, nasaha naweza nikapatia mzazi ni kwamba hamruhusu mtoto aende kule, maanake kule wanaweka watoto wenye daraja sawa katika class moja. Waeke huyu mtoto haende kule, aone watu wengine wageni kwake na aweze kucompete, aweze kufanya ile competition na watu wa level yake. Unaona? Ye kutoka nje kule atapata vifaa vizuri vya kimasomo kulinganisha na vile angebaki kwa nchi yake. Na itamsaidia sana, kama ni itamfungua. Wewe kutoka kwako kwa nchi itamzidisha sana mtu akitoka nje, compare na mtu, compare mapenzi ya mtoto mwenye ako nje ya nchi na mwenye ako kwa nchi. Mwenye ako nje ya nchi anapenda sana wazazi wake kushinda mwenye ako ndani. Kwa sababu gani? Akitoka nje ako mbali na familia yake. Kila mara unaweza pata uko nje ya nchi unampigia mama yako sana simu kushinda ule mwenye ako kwa nchi moja na yeye, lakini wako na tofautiana tu labda miji.
Kweli.
Unaona? Unaweza ukawa unampigia simu kila siku kabla ulale, unaamka unampigia kwa sababu gani? Uko mbali, una hofu, yeye ana hofu na wewe. Lakini ule inaongeza mapenzi na wasihofie ati mtoto akienda kule ataharibika. Kuharibika ni kwa mtu tu. Hata ukamfungia kwa chumbani huko hivyo ataharibika tu. Na kitu nzuri ni waruhusu watoto watoke, waende wasome vitu vizuri, waende kule nje wasome vitu ambavyo vinawafaa. Lakini wasiwaruhusu tu hivyo, wakuwe ni wenye kuwapa nasaha. Mwambie mwanangu, unaenda kule utapata vitu za ajabu, kuna madawa ya kulevya, kuna maradhi, kuna nini. Enda kule jichunge, usijiingize katika vitu za kiajabu ajabu. Ukirudi hapa hivi mjitama inakungoja, unaona? Sasa hata unawapatia nasaha, wakienda kule pia unafuatilisha nasaha, unampigia kila mara, unamnasihi, unamfanyia nini. Baadaye utapata roho yake inanyooka, hata anaona akifanya mambo ni kama amemsaliti mamake ama amemsaliti babake. Lakini ukimwacha mtoto tu atawacha aende aende, si ni mwanaume mwenyewe ataona vile ataishi huko hivyo. Anaweza enda na akaenda kabisa, alafu akosa kurudi. Ule mwenye ameenda kwa huyo udhaifu, kwa makosa yako, utafanya majirani waogope kupeleka wenzao. Si unaona mtu fulani alienda hajairudi. Ama unaona mtu fulani alienda akarudi mlevi. Mtu fulani alienda akarudi anafanya vitu za kutisha. Sasa sisi watoto wetu tuwapeleki. Unaona? Sasa hiyo nasaha tu ni kwamba sisi tusaidie watoto wetu waende kama wanaweza soma nje. Maanake watu wengi wanasoma nje, ukipata hizi vyuo vikuu wanasoma nje, ni ngumu sana katika sisi wazazi wa Kiafrika kuwalipia hiyo karo. Unapata wengi wanasoma kwa usaidizi, yani scholarship. Unapata sasa kama mtu amejitolea kumsomesha, hiyo ni fursa ambayo haifai uiache iende hivyo. Unapata kama university za Kiamerika, za Britain, za wapi, hizo university kubwa kubwa, ni wanalipa karo nyingi sana ambayo wewe kama mzazi hauwezi ukajimudu kumsomesha ule mtoto kwa hizo university. Na mazingira wanaoishi pia, maisha ni expensive, yani maisha ni ya hali ya juu sana. Daraja ya maisha hizo nchi ni juu sana, tofauti sana kushinda sisi nchi zetu za Kiafrika.
Tofauti.
Sasa mtoto akienda kule inaweza kuwa hata funguo ya maisha, anaweza juana juana kule, akaleta kheri nyingi, akavuta wenzake katika area zao, anaweza vuta kaka zake, ndugu zake, akawatafutilia ma university zingine, akawatafutilia kazi, akawafanya nini, akavuta wengine wakaja. Mbali na masomo anaweza saidia mjitama mahali pakubwa sana. Mbali na masomo tu ila kwenda kusoma, anaweza enda kule akapata, akajua ofisi nyingi za kwenda kutafuta scholarship, akawa anawatumia wenzake. Ama akajua mahali penye anaweza akatafuta kazi mbili tatu, akakuja akawaambia wenzake njooni kuna kazi huku. Sasa itakuwa funguo ya mjitama kwenda kutafuta greener pasture. Unaona? Wakifika kule wale pia wakikuwa na akili watarudi watasaidia wenza. Hiyo ndo nasiha inaweza wapewa wazazi kwa ufupi.
Mwenzako.
Mahmud, wengi tunaondoka nyumba zetu, nchi zetu kwa nia ya kwenda kusoma kwenye nchi tofauti, lakini tunapofika kule unapata mtu amepata kazi, tuseme kazi ambayo anafanya usiku kiasi cha kuwa mchana anashindwa kusoma. Ile hali inaendelea mpaka anaamua kuacha masomo kwa sababu pesa ni tamu. Na hiyo ni mfano mmoja tu ya wanaosahau kilichowaleta na kufuata mengine. Sasa unawanasihi nini wanafunzi walio nchi zingine ambao wamejisahau au huenda wakajisahau wakafuata mambo mengine kando na lililowapeleka?
Kwanza kabisa kama alivyosema kaka yangu hapa Khalid kwamba unakuta mtoto hatakiwi kuachwa kwamba kwa vile ameshakuwa umempeleka aende, ukishamwacha uwanja wa ndege basi, hapana. Nasaha ni muhimu.
ili kuendelea kubaki katika malengo ambayo yamempeleka.
Lakini hakuna mzazi anayetaka mtoto wake aharibikiwe. Unakuta hao walioharibikiwa sio kwamba wazazi wao hawaongei nao, lakini ni ile nimesikia mama amekata simu anaendelea na yake.
Hili swala linatokana kidogo mazingira yake tofauti. Mfano, mtu anakuja ameanza kusoma vizuri, anamaliza first year vizuri, anaingia second year, kama ameingia mwaka wa pili, tayari ile sehemu anaanza kukumbuka muda huo anaishi na watu, anaanza kuzoea sehemu, anaanza kuona vitu ambavyo mwaka wa nyuma au miwili ya nyuma vilikuwa vimefungika, alikuwa havioni.
Analijua jiji sasa.
Anaanza kulijua jiji, anaanza kuona kuna nafasi. Sasa na hasa hasa hizo za kazi na pesa, kwa sababu mahitaji ni yapo mengi tu, na unakuta mtu mwingine hawezi akajihimili, akajizuia nafsi yake kusubiri baada ya muda fulani. Kwa hiyo ili yale mahitaji kwamba ile pesa ya akiba anayopewa ya kujikimu pocket money haimtoshi, anajitahidi sasa aanze kuangalia vitu vingine. Kosa kubwa ambalo tu tunalifanya wanafunzi tunasoma nje ni kwamba pale ambapo tunaanza kuingia katika hii njia ya pili, huwa taratibu tunasahau lengo letu au tunashindwa kubadilisha mfumo wetu wa maisha uweze kuendesha malengo hayo yote mawili. Kwa sababu kiuhalisia tunapoenda kuishi ni tofauti na ambapo wametoka wazazi wetu. Tunapoenda kuishi sisi ni mtu inabidi kwa siku kwa uchache ili uweze kukimu maisha huwa una angalau kazi mbili. Haina tofauti sana sasa hivi kwamba huku unasoma huku kuna kitu kingine kinakushughulisha. Lakini kinachotakiwa tu ni mtu aweze kujiweka, kuna kupangilia muda wake aweze kufanya vyote viwili. Na ikiwa itahitajika lifanyike moja, basi lile la kusoma ambalo ndo la msingi zaidi lililomleta kuliko ile kazi inabidi litangulizwe mbele kwanza.
Sasa tunarudi pale pale, huoni kama wazazi wangemwangalia huyu kijana au msichana, yani kumtimizia mahitaji yake, asingetafuta hicho anachotafuta?
Si kwamba hakuna mzazi anapenda mtoto wake apate shida.
Kama ulivyosema, mwingine anangoja anguke aone atatokaje kwenye shimo. Haya majaribu tunayowapa, wengine ndio wanapotea kabisa.
Bado ndo kama pia nilikwambia kwamba utakaposhindwa kutoka, mzazi ndo hapo anapochukua nguvu, anapochukua hatua kwamba yeye mwenyewe awe anakutoa. Hakuna mzazi anapenda mtoto apate shida. Lakini mzazi anachotaka kuona ni yale malezi ambayo wewe umepatiwa ukiwa vile umelelewa ukiwa kwenu. Sasa uko sehemu ambayo si kwenu, hakuna mtu anakuangalia. Kwa lugha ya haraka haraka tunasema ni wewe na Mungu wako. Kwa hiyo wewe hapo ndo hapo mzazi anapata nafasi ya kujua kweli hii tabia ni mtoto wangu ni kitu anafanya au anafanya kwa sababu sisi tupo hapa. Na nadhani kwa kijana ambaye anajielewa, amepevuka, japo ndio ujana nao na changamoto zake, huenda huwa atakosea, hawezi akaenda sawa sawa, atakosea kidogo. Lakini kama kwa asilimia kubwa utakuwa unatekeleza yale ambayo umefundishwa kadri vile ambavyo inatakiwa, basi mzazi atakuwa anapata utulivu zaidi na uhakika kwamba kijana kweli anaweza akajimudu yeye mwenyewe.
Mimi binafsi yangu naona wazazi kando na kutupa nasaha kwenye simu, yani usiache mtoto kuenda akaenda. Umemsafirisha mtoto ameenda Khartoum, tafuta mtu ambaye atakuwa ni jicho lako kule Khartoum kwa mtoto wako, sababu huku watu wanaharibika vibaya, si huku tu, nchi nyingine yoyote. Na mtoto akirudi, mtoto wa chuo kikuu ni mtu mzima, si mtoto, na huwezi kumfuatilia, huwezi kujua amefanyika nini, anafanya nini. Na wazazi wetu wa siku hizi, nina pesa basi una sauti. Kwa hiyo yani mimi naona mzazi anapomwacha mtoto wake akaenda mahali, amfuatilie pia. Ikiwezekana asafiri mara kwa mara kwenda kumwangalia, kwa wanaojiweza, kwa wasiojiweza atafute jicho. Huwezi kuwa Mkenya peke yako mji mzima, Mtanzania peke yako mji mzima, kuna watu wanakujua. Maana yani naona huku kuacha watoto wafunzwe na jamii, jamii inawaharibu, haiwafunzi. Kweli au urongo?
Kiukweli kumtuma mtu amwangalie mtoto wako ni kama humwamini mtoto wako.
Na usiamini mtoto 100 kwa 100, ni binadamu na hayuko kwenye macho yako, anaweza kufanya chochote.
Sasa kama huaminiwi na mzazi wako ambaye ni mtu wa karibu, ambaye kiuhakika inabidi ndio awe mtu wako wa kwanza ambaye unamueleza yale yote ambayo unahitaji maelezo yake.
Si kila mtu yuko karibu na wazazi wake kiasi cha unaweza kuwa tunaishi nyumba moja lakini simwambii mzazi wangu kila kitu.
au wazazi wake.
Aya, leo tunaishi nyumba moja na maisha ni hayo, kesho nikienda nchi za nje.
Hii ni huenda ni kitu kinaonyesha sehemu fulani ya udhaifu ikiwa mko karibu na ikiwa hamwezi kuelezana yale ambayo yanawasibu. Kikweli swala la mzazi, yani kwanza tu mimi kijana au sisi wanafunzi vijana, kusikia jambo lako kwa mtu mwingine likiwa limetoka kwa mzazi wako, huwa haitupendezi. Tunahisi kama hatuaminiwi na hii pia italeta matatizo baina ya yule ambaye umesikia habari kutoka kwake, ambaye yeye hana kosa, kosa kubwa yani yeye hana kosa, yani Kiswahili tunasema mjumbe hauawi.
Ni mjumbe na hauawi.
Yeye kafikisha ujumbe tu, yeye hana kosa.
Asante. Maoni yake hayo. Wazazi tuanze kuamini watoto wetu, na watoto msivunje imani za wazazi wenu. Nimekuwa wako Asma Abdillahi, hapa ni New Africa TV na hiki ni kipindi cha mjadala. Panapo majaliwa, tukutane siku nyingine.